Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Mwigizaji maarufu wa movie kutoka nchini Nigeria, Rita Dominic, amewachana waandaaji na baadhi ya waigizaji wa filamu nchini humo kuwa nowadays wanafanya kazi zilizo chini ya kiwango na kufanya mashabiki wao kuwakosoa sana. Rita alifunguka na kuwapa somo waandaaji wa filamu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Tufanye kazi yenye ubora na kufanana na uchangamfu. Si kila movie ziende kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema au kupromotiwa kupitia mitandao ya kijamii. Kama hazina ubora, ni bora zibaki tu." Lakini pia tukaondoka mpaka nchini Ghana. Tuna stori ambayo imekuwa gumzo kwa mwigizaji wa kike Yvonne Nelson baada ya kuweka wazi kuwa baadhi ya directors wa filamu nchini humo wanaendekeza mapenzi kabla ya kumpa mtu nafasi ya kucheza. Yvonne alisema jambo hilo limekuwa la kiwango cha kutisha katika sekta ya filamu nchini humo, kwa sababu yeye amekuwa akisumbuliwa sana na baadhi ya madirekta, ila anasimamia msimamo wake kwa kuwa sababu anajua thamani na uwezo wake katika kazi. Ni kweli kwamba ukijua thamani yako hakika hautayumba, au sio? Ukizungumzia marapa bora wa hapa Bongo huwezi kumkosa kumtaja Wakazi, hitmaker wa ngoma ya Touch, ambaye anafanya poa sana kwenye game la hip hop hapa Afrika Mashariki kwa ngoma kama Wanawake wa Da, Natoka Da na Bakora na ngoma kibao. Lakini siku zinapozidi kwenda mbele, maswali yamekuwa mengi sana juu ya ukaribu wa wanamuziki kama MI na Ice Prince. Je, kuna mzigo wowote unashuka hivi karibuni?
Na marafiki wengi sana katika industry ya mziki katika level ya Afrika. Of course ni kweli Ice Prince ni mmoja katika watu ambao ni marafiki zangu, na hata nafahamiana pia na MI na vile Young Six na at the same time, ila ni kweli Ice Prince ni wa karibu zaidi. Tulivyoendaga Nigeria, maana nilikutanaga naye Marekani, lakini baadaye nikaenda Nigeria akanikaribisha kwake, tukaongea na mambo kibao, tukadiscuss na tuna muziki tulikuwa tushaanza kufanya. Nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nimezifanya na wasanii hawa international nilizisitisha kwanza ili niweze kudili kwanza na muziki local na fan base local, sababu sikuona kuna haja ya kwamba kwanza kudili na vitu vya international wakati nyumbani bado nilikuwa natakiwa nijizatiti vizuri na kutengeneza muziki mzuri.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please.